Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Asante sana. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Enda na Yesu. Enda na Yesu. Enda na Yesu. Mheshimiwa Baba Askofu, jana tulikuwa mahali kama unavyokumbuka, mimi na wale wengine, nisije nikasema sasa mbona umesema yote. Ukaimbwa wimbo mmoja mahali pale, nikafurahi sana. Sasa nitakuomba ikikupendeza uturuhusu tuimbe walau fungu moja na la mwisho. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu.
Chukua hii shoti ilivyo, ndio itakuwa nzuri mwanga wa simu. Hiyo.
Hmm?
Hii shoti
Ndugu yangu.
Fungu la mwisho nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mpendwa Baba Askofu pamoja na viongozi wote, mwenyekiti wetu, wachungaji wetu, wake wa wachungaji, Mama Askofu pamoja na wageni wetu ambao nataka niseme kwamba tunaridhika kabisa na huduma nzuri iliyotolewa toka mlipofika hapa mpaka siku ya leo, na Mungu awabariki sana. Miaka 19 iliyopita siku kama ya leo tuliondokewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Siku hii ni siku ambayo tumeweka kama kumbukumbu kama taifa na kama serikali ya kumwenzi na kumkumbuka baba yetu huyu ambaye alilitoa taifa hili katika mikono ya wakoloni na ambaye alipigania haki za binadamu, sio hivi tu hapa Tanzania, alifanya hivyo hata kwa Afrika nzima, na dunia inatutambua makao makuu ya ukombozi yalikuwa Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Sina hakika sana Baba Askofu, ulipoanza tukio la leo kama hili jambo lililopo katika angalizo, lakini kumbe kama itakupendeza Baba Askofu pamoja na wachungaji wetu, mwenyekiti wetu na wale wengine wote ambao mmekuja kujiunga na sisi, na dada Beti, akina Mama Kwilasa na akina Christina, kama haita waudhi, tusimame juu kwa dakika moja kumkumbuka na kumwenzi kiongozi wetu huyu mpendwa ambaye hatunaye duniani leo. Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho ya baba wetu wa taifa. Amen. Baba Askofu, Leo tunaambiwa kwamba mana imekwisha, na mana ikiisha, maanake kila mmoja ajiandae sasa kutafuta ugali wake mwenyewe. Walijua watoto wa Israeli walipotoka kule Misri kwamba kuna bahari, wengine walikuwa hawajui kuogelea, lakini kwa vile mkono wa Mungu ulitembea nao, walikuta daraja limewekwa pale, linafanana na flyover ya Buguruni, inafanana na daraja lile la Kigamboni. Wakapita wakaenda, wakasonga mbele miaka 40 watoto wale wa Israeli ambao walikaa miaka 415, miaka 430 utumwani, hawajui mwiko, hawajui kipekecho, hawajui kusonga ugali wala ubwabwa. Wamekwenda kila siku wanapata lunch, wanapata breakfast na wanapata dinner ambao ni VIP treatment kutoka mbinguni. Wanaendelea. Wakavuka wakaenda wakapita bahari ya Shamu, wingu linatinga na nyota inatinga, wakaenda wakafika mto Jordan, napo maji yakisimama kama kitunguu, ndivyo inavyoandikwa kwenye Biblia. Wakapita wakaenda ng'ambo. Hawakuishia hapo, wakakuta ukuta wa Yeriko, na ukuta ule wakapiga pale, wala sio tarumbeta wala vuvuzela, wakapiga tu tarumbeta za kawaida, kwa maana ya pembe za kondoo na pembe za mbuzi, na ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Na pale wakati ule aliyekuwa ametake over kutoka kwa Musa ni Joshua. Ni Joshua ambaye alisimama akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mwisho wa kunukuu. Wanasema alipotoa sauti ile, alipozungumza, balamwezi zilisimama na nyota zilisimama na jua lilisimama, na neno la Mungu linatuambia kwa mara ya kwanza Mungu akaitii sauti ya binadamu. Leo nilikuwa natoa mahubiri katika ushirika mmoja wa airport mtaa wa Kigwa, nikawa nazungumzia habari ya Kornelio ambaye Mungu alimwambia sadaka zako na maombi yako yamekubalika mbele ya Mungu. Akamwambia Mungu, anamwambia Kornelio, mtume mtu aende katika nyumba ya hapa kule ufukweni, katika nyumba ya Simioni, atamkuta Simioni mshona ngozi na Simioni mwingine anaitwa Petro, yaani Simioni to the power of two, utawakuta kule. Na mambo makubwa yakafanyika kule, wakatoka wakaenda mpaka Kaisaria. Neno la Mungu likahubiriwa, mambo yakazungumzwa makubwa makubwa kama yaliyozungumzwa katika mkutano huu, na Kaisaria yote ikaponea hapo kupitia mtu anaitwa Kornelio. Watu wa Mungu, mmekuja hapa, mmezungumza, tunaiona nguvu ile ile waliotembea nao watoto wa Israeli, nguvu ile ile tunaona inatembea leo katika mkoa wetu wa Tabora. Kuna watu wengine wanaweza kufikiri kwamba tumewachwa watupu hapa. Kama umejifunza jambo, maana yake unakuwa na badiliko la ghafla la kitabia, ndio maana yake. Walichofanya dada zetu wakina Kwilasa na kina Beti na wakina Shusho ni kuweka pumzi mpya katika mkoa wetu wa Tabora. Kuweka pumzi mpya maana yake ni kuweka na kutupa majukumu mapya, kwamba mnapoondoka hapa, tunapokatisha kwenye geti lile pale, tusikatishe tu kwa watu kama tulivyokuwa wakati walipokuwa hawajaja hapa. Tulipoanza mkutano huu, mimi nilitoa ushuhuda, nikasema magonjwa ambayo tulikuwa tumefanikiwa kupitia maombi na neno la Mungu limehubiriwa hapa, na sisi tunataka tuseme hapa, pumzi mpya tumeisikia. Tumeisikia nafasi ya mwanamke ikizungumzwa hasa mahali palipobomoka, tumeambiwa na mwanamke. Wanawake ni jeshi kubwa, Yuko bwana mmoja anaitwa Dr. Agre, alikuwa anafundisha chuo cha Achimota kule Ghana. Babangu mimi alinipa jina la yule dokta. Hakuweza kueleza sana kwamba nini kilimvutia, lakini alisema nilimpenda sana kwa baba alikuwa mwalimu. Siku moja nikapata safari nikaenda mpaka Achimota. Nikaenda kutafuta mpaka nikampata, nikakuta fungu lake na kila kitu wameweka pale na skala na picha na kila kitu. Anasema when you educate a man, you have educated an individual. And when you educate a woman, you have educated the entire society. Nimeweka kwa kizungu kidogo, kwa maana msije mkafikiri kwamba nyie hapa tunaongozwa tuna mtu na mimi kipo kinapanda panda kidogo hivi. Wanawake kama wamenufaika na hii sehemu hapa, maana yake itakuwa yote nzima itapotea. Kwa maana si mimi nimesema, alisema yule ndugu yake. Watu wa Mungu, nasema hapa kusema tunawashukuru sana. Neno la Mungu nasema shukuruni kwa kila jambo. Mahali ambapo mapigo yanayomhusu Mwenyezi Mungu yanaonekana kama yanafifia fifia hivi, yanahitaji watu wenye stamina kama hawa kina mama walisimama. Wakina mama wale, wakina mama walisimama pale, wametangaza wenyewe wakisema mume wao anaitwa Bwana Yesu. Wakatangaza kama kuna mwanamke mjane ulioko hapa na huna mme, tafuta mme wa chap chap. Mme wa chap chap anaitwa Bwana Yesu, songa mbele naye. Ndio funzo tulilopata hapa. Wa chap chap, wanaitwa wa chap chap. Yeye unazunguka tu na hapo na ndio umeibuka naye. Hafi, hazimii, haugui, yupo, hamna shida. Ukitaka tatizo lolote unapeleka kwake unapata. Wakati mwingine usipofikia tu ukishika upendo tayari umepona. Huyu ndio wanayetembea naye. Dada Beti, Mama Kwilasa, Shusho, tuliwaona jinsi mlivyosimama hapo, mlivyokuwa mnasimama. Tukasema Mungu, tunafurahi kwamba tunahusianishwa na watu wa sampuli hii. Tumefurahi kuona kwamba Mungu anatukuzwa. Wanasema hivi, chukua kila kitu kama alivyosema Ayubu, peleka kila kitu, chukua ng'ombe, chukua mbuzi, chukua kila kitu, watoto, chukua mume, nini, lakini niachie ulimi wa kulitaja jina lako. Ndio ushuhuda uliotolewa, ndio maneno yalisema hapa. Sasa sisi kutoka hapa, kama tunafika hapa tunakuwa tunafanya mambo yale yale. Kwa maana kuna mambo mengine hapa sio wewe tunakuwa na mwenge, mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge tunaukimbiza mbio mbio mbio. Watu wanakuwa mpaka feri, mwenge ukiondoka, wengine wapoteza watoto, wengine ugali umegulia, maharage yameungua, wakirudi wanatoka kulikuwa na nini, nasema mwenge umefanyaje? Habari imeshapita, umeondoka. Wanapita wanakwenda. Wakimaliza wanataka kulikuwa na nini, anasema kulikuwa kuna mdundiko. Huu hapa ulikuwa mdundiko. Huu hapa ulikuwa ni pumzi mpya inayopanda Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwamba kwa siku zote nne walizokaa hapa hakuna siku moja ambayo nimekosa hiyo dozi. Tumepata kitu kikubwa sana. Tutakachofanya, tutapiga magoti ya kiroho kuwaombea na kusema Mungu akabariki kipaji chenu na akakikuze kikawa manukato mbele yake. Baba Askofu, wakati Mfalme Suleiman anajenga lile hekalu ambalo babake alimwachia, alipokuwa amepata nafasi ya kufanya sala, kuomba wakati ule kufanya ile siku ya kuingia katika ile hekalu, Mfalme Suleiman alisema maneno yafuatayo: na mgeni yeyote yule awaye akija katika nyumba hii akikuomba jambo lolote, ninakuomba wewe Mungu uketie juu katika kiti cha enzi ukamkubalie maombi yake. Sisi tunajua kwamba watakuja wageni wetu hapa. Dada yetu Beti, tunamwomba Mungu, Mama Kwilasa, Shosho na wenzetu wote mliokuja hapa, ni maombi yetu kwamba nyinyi wageni katika nyumba hii ya kanisa la Moravian, Mungu aliyeko juu mbinguni akayakubali maombi yenu na sadaka zenu na zikawe manukato mbele yake. Mungu akawabariki sana watu wa Mungu. Tunaiona Pumzi ya wazi wazi inatembea katika mkoa wa Tabora, na tunaona nuru mpya inazaliwa hapa. Tutakachofanya hapa na sisi tutapiga magoti ya kiroho kuwaombea huduma yenu izidi kukua. Tutawaombea sana. Mwende na nyinyi mnapoanza safari, semeni kama Musa alivyosema, Mungu nakuomba uniambie safari hii inapoanza tunakwenda na wewe au tunakwenda wenyewe? Na kama hatuendi wote, Mungu tunakuomba usiondoe mahali hapa. Akasema mnatakaje? Mungu aliwaambia kwamba Musa, nenda, neema yangu inakutosha. Mungu anahoji, anamwambia Musa, anamhoji Mungu, anamwambia watajuaje watu wa Tabora, watajuaje watu wa Kilimanjaro, watajuaje watu wa Tanzania na Mwanza, watajuaje kwamba kuna dada Beti, wakina Kwilasa, wakina Shusho wamebeba neema yako? Akasema unatakaje? Akasema tunataka tuone uso wako. Mungu anajibu Musa, anamwambia hakuna aliyeona uso wangu akaishi. Nitawachukua wakina Shusho, nitawachukua wakina Beti, wakina Kwilasa nitawaweka katika kiganja changu, nitawaweka katika pango, na mkiwa katika pango mtaiona nyuma yangu, na mbele ya safari tutawapa raha. Ndio Mungu alivyosema, sio maneno yangu baba askofu, maneno ya Mungu. Mbele ya safari timu hii itaiona raha. Raha watakayoona ni kazi ya kanisa, maaskofu na wazee wetu wachungaji waliokuja hapa na kina mama wachungaji, ni kulinda imani, ndio kazi yake kubwa. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia mnapoondoka hapa, hatutaki kuambia hawa ni wa Apolo, hatutaki kuambia hawa ni wa Yesu Kristo, na hakwambii kwamba hawa ni wa Paulo. Hapa watu wa Mungu, kama mnafikiri kanisa la Moravia linaogopa kwa sababu eti ni kanisa linamjali Yesu Kristo, hakuna mahali iliandikwa hivyo. Alisema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie aweze kupata uzima wa milele. Kanisa la Moravia lililofanya hapa ni kuchangamkia tenda, akajua hii tenda inalipa. Mwende na maneno. Hamuogopi kwa sababu nyinyi ni Moravian, mnaogopa kwa sababu nyinyi ni kitu kimoja. Mkisimama msingoje mpaka mwanze kurushiwa mawe ndio unasema njoni. Bwana Yesu yuko hapo, na tumemwacha ng'ambo. Mimi hapa nasema maneno haya. Dada Beti, mnaondoka na wenzetu. Kuna watu waliwahi kukutana na watu, akaambiwa umekutana na Mungu, sasa sema shida yako. Akasema Mungu wewe ndiye muumba wa kila kitu. Akasema tunajua. Ndio uliotoa Bwana wetu Yesu Kristo aje atufie, tunajua. Mungu naomba uniolee matatizo, naomba bado nakabidhi. Alafu baadaye akaambia Mungu ameondoka. Mtafute tena. Nasema naomba Mungu unionyeshe ndoto ile ili nikumbuke jinsi ya kukuomba. Hakuna. Mungu wangu unaniuma. Baba Askofu, naomba uniombee huu mguu wangu upone. Dada Beti, naomba uniombee mguu wangu. Unajua umefanya kazi kubwa sana hapa. Mama Kwilasa, akina Shusho na wote waamini watu wa Mungu mliokuja hapa, naomba mniombee mguu wangu upone. Asije akatokea shetani hapa kwa kitu kidogo tu cha kawaida, akasema sisi tulikwambia tayari tayari hapa mimi na trust ndani ya Yesu, hapa niko vizuri na trust ndani ya Bwana Yesu, na ninasimama hapa kwa sababu najua kwamba mtetezi wangu yu hai. Anayeniona mshamba potelea mbali, mimi sijali, nasonga mbele tena. Ushamba huo nautafuta kwa hamu sana ndani ya Bwana Yesu. Mimi najua mkoa huu utabaki salama, nje ya Bwana Yesu hakuna kitu hapa. Huo ndio ushuhuda ambao nautoa hapa. Naomba kuwa muombe. Nyinyi kanisa, wachungaji, mkiomba nyinyi ni siku moja tu, kesho asubuhi milango yote ya magereza inafunguka. Hiyo power mlionayo tu, tuombeni katika mkoa huu. Hapa kuna kitu ambacho kinatusumbua sana, nilisema nikasema leo. Hapa pato letu sisi la mkoa hapa tunatengeneza trilioni 4 kwa mwaka, tuko milioni 2,600,000. Ukichukua trilioni 4 ukigawanya kwa milioni 2,600,000, kila mtu wa Tabora hapa anapata shilingi milioni 1,500,000 kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka. Nazungumzia national income per capita, nazungumzia regional income per capita. Tafuta huu utajiri mwanzo. Hapa zao la tumbaku ndilo linaloongoza kwa mapato yetu hapa. Tunapata hapa 60% ya tumbaku yote Tanzania, na naomba mkae watu wa Mungu. Inatoka hapa. Tunapata hela hapa, sisi tuna contribute katika economy ya nchi, 3% inatoka Tabora.
Zitakwenda wapi? Kwa nini? Uchumi utapimwa kwa kuangalia chakula tunachokula. Uchumi unapimwa kwa kuangalia namna tunavyovaa. Uchumi unapimwa kwa kuangalia nyumba tunazoishi. Baba Askofu, pita hapo mjini, kaangalia nyumba zilizoko hapa mjini Tabora. Na sisi tunaambiwa kwamba sisi hapa cheo kinachofuata baada ya manispaa tutakuwa tunaitwa jiji. Yaani kwa maneno mengine tutakuwa tunafananishwa na Toronto, tutakuwa tunafananishwa na Montreal, tutakuwa tunafananishwa na Mexico na New Delhi na Joburg na Pretoria, tutakuwa tunafananishwa na Dar es Salaam na Nairobi. Baba Askofu, iko wapi Toronto ya kwetu hapa? Pita huko mjini hapo unaweza ukazimia na umeshikilia Biblia, unakuwa na Biblia yako. Kuna nyumba hapa zimezuiwa hivi. Na bibi ndiye mkuu wa mkoa wa hizo nyumba. Askofu nisaidie. Huu mkoa usije ukakata roho, ukakatia roho kwenye mikono yako. Ndio shida yangu mimi hapa. Wala sio kwamba sijui kwamba ukiwaona Bishop Peter alipita hapa, Mama Anna Makita alipita hapa, Mzee Pius Msekwa alipita hapa, wamefanya kazi kubwa sana katika mkoa. Wamepita hapa akina Gama, wamepita hapa. Wamepita hapa akina Mnyamsi, wamepita hapa wakina Katoro Abbas, wamepita hapa Omega Foundation. Sasa swali, mkuu wa mkoa, wasiwasi wako nini? Wasiwasi wangu mimi ni kwamba mkoa huu unaweza kukata roho, alafu kukata roho nikiwa nimeshikilia. Ndio shida yangu hiyo. Askofu nisaidie. Yaani walau tu tufike mahali ulikata roho lakini alijitahidi. Nikifika kule kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu tunaulizwa hapa, na kwa kiasi gani mkuu wa mkoa ulisimama katika nafasi yako kuhakikisha kwamba mkoa ule hawakati roho. Nasema baba, nilikwenda mpaka kanisa la Moravia. Tena walikuja akina dada Beti pale na akina Kwilasa pale na akina Zito pale. Nikasema haya maneno kawaambia wapige magoti ya kiroho waombe jambo hili. Na pita hapa, pita hapa. Alafu nikipita mimi napungia. Niko hivi, kwa nini? Nitakuwa nimebeba neno hapa. Hapa manispaa hakuna mtu kujenga nyumba ya kawaida tena. Kutoka sasa tunajenga nyumba za ghorofa, wala ghorofa moja, ghorofa mbili. Nani aliwaambia kwamba nasikia tunataka magorofa hapa? Hapa tunataka tuje hapa, tutabadilisha na miondoko, tutaweka mikono mfukoni, tutaona kibiongo kwa manufaa tutakayokuwa tumepata kutokana na maombi ambayo yatakuwa yamefanywa na akina dada hawa waliokuja hapa. Kwa hiyo sisi tunachotaka hapa ni support yenu. Kanisa tuungeni mkono kama serikali. Hatuwezi tukakaa hapa, tumekuja hapa tunakuta mkono unapiga miayo, tunaondoka hapa tunauacha mkono unapiga miayo, tunarudi kuacha alama pale. Nyumba zetu hizi nyumba ni nyumba ambazo tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema nyumba hii hapana. Hizi nyumba zitakuwa kupigwa hapa plasta, hizi nyumba zitakuwa kuweka tofali, bati zote zitapigwa rangi ya kijani hapa, mambo yetu yatakuwa ni bamba. Kwa hiyo hapa tulichofundishwa hapa ni kwamba hapa sasa tutagawana majukumu. Huku wazee nyinyi shikilieni maombi, alafu mimi niko kule mbele. Mimi hanitishi mtu, hanitishi shetani, wala hanitishi mama mkwe wake na shetani, hanitishi. Askofu, mimi nipata assurance yako tu kwamba nyewe mnaniombea. Ni wakina mama wachungaji, niombeni. Mama wa mkuu, baba askofu, wewe mama askofu, wewe nithibitishie tu. Uniambia kwamba nyinyi wakina mama leo ambao mmepewa majukumu mapya, nyinyi mtapiga magoti ya kiroho, alafu mimi nitaanza. Mimi nitaanza kucheza mpira kigatuso gatuso, nitakuwa natoka mimi hapa napiga bongo kweli nafunga. Kwa nini? Kwa sababu najua tuna jeshi kubwa liko nyuma ya serikali. Hiyo support ndio tunayoomba hapa. Kwa hiyo tunaondoka hapa tumepokea neno hili. Neno hili sasa likafanya kazi katika mioyo yetu na katika miili yetu. Tusitoke tu hapa tunabaki vile vile kama tulivyokuwa. Mimi nasema habari ya miti hapa. Nimeeleza hapa jana. Miti na kama hapo benki pita pale utakuta miti umesimama, mti ambao ulishakuwa mkubwa, umevunjwa. Tunafanyaje? Mnataka nirushe ngumi? Yaani nianze kurusha ngumi sasa tunasema huyu ni mkuu wa mkoa au Tanzania. Tunaomba tusaidie. Kwa hiyo tunakuja leo hapa tunasema kwamba mmefanya kazi. Baba Askofu, endeleza crusade hii. Endeleza huu mpango huu. Mimi uniite usiniite, mimi nitaketi crash. Nikijua kwamba kuna mahali umeweka alafu ukuniita, mimi nitaketi crash.
Nitakuja. Lakini nataka nikuombe utusaidie tuendeleze mpango huu. Wakina Kwilasa, wakina Beti, wakina Shusho watakuwa wapana kiasi gani? Wazunguke Tanzania nzima hii yote wamalize. Lazima waache mbegu hapa, sisi tuendelee kunyunyuzia, ifanye kazi. Wakija hapa wakute taa za barabarani zinawaka hapa, wakute solar system zimewekwa hapa, wakute nyumba zote zimepigwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu nuru ikiingia mahali giza linatoweka, giza linaondoka. Na hicho ndicho ninachokiona. Mwaka huu unakuja, mwaka unakuja kama kazi inaua hapa, mimi nitaondoka. Tutapiga mzigo hapa kama mambo yetu haya tunaambiwa hapa. Wakina mama tusonge mbele. Wala msio na wasiwasi, mkiona wanakorofisha huko, kimbilieni kule kwangu. Huku mnapiga ile mkomoto mliofundishwa hapa, mimi napiga mkomoto suku na ndani, suku na ndani. Na hiyo ndio ahadi yangu. Na kuambia kila wakati nitaweka mazingira wezeshi kwa ajili yenu. Wala kina mama hatutawapungukia kama serikali. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaunga mkono. Tumejua kwamba hii biashara mnaofanya kina mama inalipa. Mkiita tunakaa kwa pembeni, tunaifanya kama vile tuko pembeni, kumbe tunasikilizia. Kwa nini? Kwa sababu biashara hii tuna maslahi nayo. Tutakwenda kufanya kazi hiyo. Mwende kwa amani ya Bwana. Nimechukulia muda wenu sana. Niliambia tuwe salamu tu na kuaga. Wanatabora tunawaambia tupige salamu. Wanatabora tunasema Mungu aende akaibariki huduma yenu izidi kuwa nzuri, na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kusikia.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu hii ya mwisho ambayo ametupa neema kuweza kuwepo katika mji wa Tabora. Tunamwamini Mungu, lile alilotutuma tufanye tumelifanya ndani ya mji wa Tabora. Tunaamini ya kwamba ile mbegu ambayo Mungu alikuwa ametutuma tuiachie kwa ajili ya Tabora tumekwisha iachia. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kazi ni juu yenu kuweza kuitunza hiyo mbegu ili iweze kuzaa matunda. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika siku zote nne. Tunasikia vizuri sana na fahari. Mungu akubariki Baba Askofu. Mungu akubariki mno mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa kwa kuweza kutukaribisha pamoja na wachungaji na akina mama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umetuacha sana, lakini lililo la Mungu nitalisema hata kama ni kwa dakika 10. Nitamalizia na somo linalosema mwanamke aliyesimama mahali palipobomoka. Tufunge macho. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu. Asante kwa sababu umekusudia kutufundisha jioni hii ya leo. Sema na mioyo yetu kwa lugha iliyo nyepesi sana, nasi tuko tayari kusikia. Itumie kama wewe upendavyo, katika jina la Yesu, amen. Jana nilikuwa nazungumzia kipengele cha kwamba huwezi ukasimama mahali palipobomoka kama moyo wako haujawa salama, si ndio eh? Wangapi tulikuwepo jana? Haleluya. Moyo ukiwa salama, hapo ndipo utakapoweza kusimama mahali palipobomoka. Moyo ukikaa salama, hapo utaweza kuona mahali gani pamebomoka na panahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nitakuwa na pointi zangu tu mbili, kwamba kama mtu moyo umepona, unatakiwa kusimama sasa. Ukishasimama unatakiwa kuona na kusikia. Kuona na kusikia. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusimama mahali ambapo hajapaona, si ndio? Tumeambiwa mahali palipobomoka wapi? Ni lazima uwe na macho ya kuona. Na nataka niwaambie watu wa Tabora ya kwamba mambo yote unayoyaona yanafanyika, tunayoyafanya hivi sasa, yameanza kufanyika kwanza katika ulimwengu wa Roho. Hakuna jambo ambalo limetokea ghafla. Hata sisi kuwepo hapa limeanza katika ulimwengu wa roho, limekuja kukamilika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kitu kikuu cha muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho mwanadamu ni mawasiliano makubwa ya rohoni, kwa sababu Mungu ni roho. Haleluya. Kanisa limeshindwa kusimama mahali palipobomoka. Tumeingiliwa sana na kuvamiwa na kitu kinaitwa manabii. Manabii kila wanakwenda manabii, alafu wanatulia hela kuliko unavyodhani. Kumwona nabii anakuambia unatakiwa kujaza fomu. Hivi kwa Yesu tungekuwa tunajaza fomu, tunatoa 100,000, tungekuwa hapa tulipo. Lakini wajinga ndio walio. Acha mliwe, kwa sababu mmezoea kutafuniwa. Natamani ni kueleza jioni ya leo ya kwamba ukitaka kusimama mahali palipobomoka, lazima macho yako ya ndani yaone.
Amen.
Yuko mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Mshunami au mwanamke mwenye cheo. Anapatikana kwenye kitabu cha Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 28, utasoma nyumbani. Huyu mwanamke alikuwa na macho, moyo wake ulikuwa vizuri, ndani ya moyo wake lilijaa neno, na kwa sababu ndani ya moyo lilijaa neno, macho yake yalikuwa yanatazama. Ukitaka uone vizuri katika ulimwengu wa roho, tumeambiwa sheria za Bwana ndizo zinazotutia nuru. Kwa hiyo kama hauna sheria za Bwana, wewe ni kipofu, na kipofu hajui njia anayoiendea, anakokotwa tu, anaweza akapelekwa shimoni. Lakini kama macho yako yanaona, utajua hili ni shimo, utajua haya ni matope, utajua huu ni moto. Kwa hiyo utajihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Mshunami alikuwa tumbo lake halijawahi kupata mtoto, lakini nadhani kilikuwa ni kitu ambacho hakimsumbui kwa sababu moyo ulikuwa salama. Watumishi wa Mungu wakawa wanapita pita kwenda kumwabudu Mungu wao. Kwa hiyo kila wakipita anawatazama. Usifikiri alikuwa anawatazama kwa macho ya kawaida. Wanasema hivi, walipoendelea kupita kina Elisha akaona ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, akaamua kuwakaribisha nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe umeona vitu vingapi. Haleluya. Ina maana ndani ya kuona kuna muujiza wako unakuja. Ndani ya kuona uko muujiza unaokuja. Huyu mwanamke akawakaribisha wale watumishi, akaamua wanawapikia na chakula. Baadaye akasema, mume wangu, hapana, kwa nini tusiwatengenezee na chumba ili wakitoka huko usiku wao wanaingia kulala? Wanawake wenye moyo safi, mbali ya kusema wanaona, wana moyo wa ukarimu, wanakuwa ni wakarimu, wanakaribisha wageni. Kuna wanawake ni wachoyo mpaka mtu unachanganyikiwa, wachoyo mpaka kwa watoto wao, wachoyo, wachoyo, yani wachoyo. Kuna wanawake wachoyo. Na ngoja nikwambie, ni heri kutoa kuliko kupokea. Usiseme ya kwamba mimi sifanikiwi. Shida iko kwako. Kamkono kako kako hivi. Alafu ukiangalia mtu ananyima chakula. Chakula ambacho baada ya ukila tu baada ya masaa 5 6 umeenda kukitoa. Lakini wanawake wenye macho ambao wamekaa vizuri moyoni wanakuwa na moyo wa ukarimu. Kwa hiyo wakawatengenezea watumishi wale chumba. Wakitoka kule ikiwa ni jioni, wanafika wanalala kwa yule mwanamke Mshunami. Siku ikafika, Nabii Elisha akasema hivi, hebu tumuulize huyu mama, yamkini ana shida. Alipoulizwa akasema, mimi niko sawa tu.
Nikutendee? Una tatizo gani? Kumbuka huyu mwanamke alikuwa hajawahi kupata mtoto. Halikuwa tatizo kwake, kwa sababu moyo wake uko salama. Haleluya! Moyo wake uko salama, anaona ya kwamba nipate mtoto au nisipate, yote ni mapenzi ya Mungu. Na huyu mwanamke anazijua ahadi za Mungu ya kwamba hakuna aliyetasa wala mwenye kuzuia mimba. Kwa hiyo kwake halikuwa shida. Baadaye mtumishi wa Mungu akasema, katika kukaa kwetu hapa hatujaona mtoto. Hawa ni wanandoa lakini hatujaona mtoto akipita pita. Ngoja tuombe Mungu alifungue tumbo. Nataka niongee na wamama ambao hawajawahi kupata watoto. Nataka niwatie akili ya kwamba hakuna mwanadamu Mungu alimuumba asizae. Ukiona hauna mtoto, ujue ya kwamba ni mpango wa Mungu kwa muda na kitambo. Tulia, weka pause. Kwa sababu maneno ya Mungu hayajipingi. Akisema kwamba hakuna aliyetasa, anamaanisha hakuna aliyetasa. Sijui kama tunaelewana. Ni neno kwa mwanamke ambaye hajawahi kuzaa. Unatakiwa relax. Ujue unasubiri wakati na majira, kama ambavyo mwanamke Mshunami alisubiri wakati na majira. Cha msingi moyo wako utengeneze vizuri na Mungu. Kwa hiyo yule mtumishi akamwombea mwanamke Mshunami, akapata mimba. Akasema mwakani majira kama haya utapata mtoto. Kweli Mungu akampa mtoto yule mwanamke. Lakini alipokea mtoto kwa sababu gani? Macho yake yaliona. Macho yake hayakuwa kipofu. Na macho yaliona sawa sawa, hayakuona watu kama miti. Hayakuona watu kama miti. Yaliona sawa sawa. Yalilenga mtu maalum ambaye alibeba muujiza wake. Watu wengi mnaona watu feki ambao wanakuja kuwamalizia pesa zenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu akapata mtoto. Mtoto akakua. Alivyokuwa, siku moja mtoto akawa anaelekea shambani na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla mtoto kichwa kikaanza kuuma. Kichwa, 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 kichwa. Baba mtu akamchukua mtoto akamrudishia mama. Mama, mtoto huyu hapa anaumwa kichwa. Mwanamke anayesimama mahali palipobomoka, kinywa chake kimefunga, huwa haongei ovyo ovyo wala halopoki ovyo ovyo. Akamchukua yule mtoto, katika kumwangalia mtoto akakata roho, akafa. Alivyokufa, nampenda mwanamke ambaye anajitambua. Nampenda mwanamke ambaye moyo wake uko vizuri. Baada ya kufa yule mtoto, anasema akamchukua akaenda kumlaza gorofani. Ndani anakumbuka ya kwamba yuko mtumishi wa Mungu ambaye mimi sikumuomba mtoto, isipokuwa yeye alitoa unabii juu ya huyu mtoto, hawezi akanifia mikononi mwangu. Akafunga chumba ili hata baba anapotoka kule asije kumuona. Akafungia maiti ndani. Akanyanyuka, akachukua farasi na mwenye farasi. Mwanamke huyu amefiwa na mtoto aliyemtoa tumboni, lakini hakutoa machozi, hakupiga kelele, hakuita majirani, hakuita ndugu, hakuita marafiki. Yuko na maiti ndani. Mwanamke huyu amenyamaza kimya. Mwanamke anayesimama mahali palipobomoka hapigipigi kelele, kinywa chake kimefunga, kwa sababu anaelewa ahadi za Mungu juu ya maisha yake. Mwanamke ambaye macho yake yanaona, unajua huwa haogopi. Haogopi. Haogopi Ya Mungu ambayo ameiachilia ndani ya maisha yake. Na ndio maana tunawaambia hata tunaposimama kwenye madhabahu hatuogopi wachawi, kwa sababu tumezikamata ahadi za Bwana, kwa sababu sisi ni zaidi ya wachawi. Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Aha. Kumbe mpaka Bwana awe nuru, hapo ndipo utaacha kuogopa. Ukiwa kipofu lazima uogope. Ukiwa kipofu huoni, unaona giza. Giza lina kawaida ya kutisha. Giza halina urafiki na mwanadamu. Giza halina urafiki na mwanadamu. Yeye ni nuru yako, umwogope nani? Umuhofu nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini anasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka chini. Kwa hiyo huyu mwanamke alifunga kinywa chake kimya, akachukua farasi na mwendesha farasi. Njia ni moja kwa mtu aliyemtabiria kwa habari ya mtoto, ya kwamba huwezi ukaniambia utanipa mtoto alafu tena mtoto huyu aje kufa. Haleluya. Kama mnavyoendelea kutolewa maunabii, kama mnavyoendelea kutolewa, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Huu ni mwaka wa 5, hauna mtoto. Alipopanda ile farasi yule mwanamke akaanza safari, akamwambia ya kwamba yule mtu anayemwendesha, tafadhali usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Kwa hiyo wanawake wanaosimama mahali palipobomoka hawapunguziwaji mwendo. Hakuna wa kunipunguza mwendo, ninajua ninachokiendea. Hakuna wa kunipunguzia mwendo, ninajua ninachokitaka. Hakuna wa kunipunguzia mwendo, ninajua ninachokihitaji. Macho yangu yanaona. Wewe njoo ujavyo, sema unachokisema, lakini target yangu ni kwamba liko jambo liko pale, nabii alinitolea unabii, mtoto amekufa, na sitaki kuona maiti ya mtoto wangu, nataka kuona uhai. Kwa hiyo wewe sema unavyosema, nimeng'ang'ana, nataka mtoto akiwa hai. Mbona umechoka? Mbona umekata tamaa? Mbona unapiga kelele? Mbona unanung'unika? Mbona umepunguza mwendo? Hakuna kupunguziwa mwendo. Kwa nini unapunguziwa mwendo wa kwenda kanisani? Kwa nini unapunguziwa mwendo wa maombi? Kwa nini unapunguziwa mwendo wa kwenye fellowship? Sikia, hujajua unachokitaka. Kama unakielewa unachokitaka, hakuna wa kunizuia. Kikwazo kitakachotokea na kipiga teke, mimi naendelea mbele. Kikitokea kikwazo na kipush, mimi naendelea mbele, kwa sababu bado sijakipata ninachokitaka. Bado sijakipata. Mpaka nitakapokipata. Mpaka nitakapokipata. Mpaka nitakapokipata. Umezaa watoto wanavuta bangi, madawa ya kulevya. Mama umebaki umekata tamaa ya kwamba shauri yao ulimwengu utawafundisha. Nani akufundishe mtoto wako? Usipunguze mwendo mama, usichoke njiani mama, endelea kusonga mbele, endelea. Siku na saa sio izani. Mtoto wako ataacha kunywa pombe, mtoto wako ataacha kuvuta bangi, mtoto wako ataacha madawa ya kulevya, mtoto wako ataondoka kwenye madanguro. Muda na saa sio izani. Haleluya, haleluya. Kazi ya kusimama palipobomoka panamhitaji mwanamke mwenye ufahamu sahihi. Sikia nikwambie, yule mtoto alikuwa ni wa baba na mama. Mtoto alipoanza kuugua, baba anapeleka mtoto kwa mama. Kwa nini asiombe kwa ajili ya mtoto? Nauliza swali, watoto ndani ya nyumba ni wa kwetu wote.
Matatizo, lawama zinakwenda kwa mama, kwa sababu mama umepewa nguvu ya malezi ndani yako, umepewa nguvu ya kulea ndani yako. Ndio maana neno linasema ya kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, hawajasema kwa baba yake. Watoto wakifeli shule, baba utasikia, si unaona amefuata akili zako huyu, subiri afaulu, subiri apate division 1. Utasikia hii nilijizaa mwenyewe, hili nilijizaa. Lakini akipata zero, sikia, usichoke njiani mwanamke, usipunguziwe mwendo mwanamke, jifunge mkanda sawa sawa kiunoni. Nilisema siku ya kwanza, funga mkanda, pambana, pambana kiume, usikubali kupunguziwa mwendo. Wakati akienda, Elisha akamuona, akasema, ni kama yule mwanamke yule Mshunami anatujia. Wewe kijakazi wangu Gehazi, hebu nenda kampokee na umtatulie tatizo lake. Mjakazi mpaka kwa yule mwanamke. Alipofika kwa yule mwanamke akamwambia, nimetumwa na bosi wangu. Anauliza, je, ni amani? Akasema ni amani. Je, ni salama? Akasema ni salama. Lakini kumbuka ndani ameacha mtoto maiti. Lugha za wanawake waliosimama palipobomoka hazizungumzi kama watu wa mitaani wanavyozungumza. Haleluya! Lugha yake ni ya kimungu Mungu, ni ya kiahadi ahadi. Nitasemaje sio salama wakati najua mtoto atapona? Nitasemaje mtoto wangu atapona? Ni salama, ni salama. Wanakujia, ndoa yako ni amani, ni amani. Wakati hapo uso tayari umeshavimba na umeshatolewa jino moja. Ni amani, ni amani. Uko ndani salama, salama. Mbona umevimba uso? Hayakuhusu. Haleluya! Alinifurahisha mama mmoja, pigwa kichapo cha nguvu sana na mume wake. Kesho nikaenda kumtembelea, sijajua yaliyotokea usiku. Kwa hiyo namkuta ameumuka kama mkate, macho hayaoni. Nikamwambia, ndugu yangu, vipi? Nimeumwa na nyuki. Haleluya! Hana lugha mbaya. Unajua hata akisema mume wangu amenipiga wakati anampenda, haitasaidia. Yule ni wa kwangu, yule ni wa kwako. Kwa hiyo mmoja hapa eti anasema ni sehemu ya mahaba tu. Lakini si mnajua kuna wenzetu wengine kupigwa kwao ndio raha, eh? Haleluya. Yule mwanamke akaendelea, akamwambia ni salama, amani ni amani. Akamwambia Bwana wangu amenituma nije kujua tatizo lilonalo. Akamwambia nipishe nipite, wewe siye uliyenipa tamko la kupokea mtoto, namfuata yule. Kwa nini anamfuata? Ana uhakika ya kwamba kile alichokisema ni hakika na amina. Kwa hiyo hata kama anataka kumsuta, atamsuta yule aliyempa ahadi ya uongo. Tunaelewana? Hebu nipungieni mikono hivi. Tupo pamoja? Akamwambia mtumishi yule, nipishe nipite. Wanawake wangapi wanajieleza matatizo yao kwa wajakazi? Wanawake wangapi wanapeleka shida zao kwa wasaidizi ambao sio mtu aliyebeba muujiza wake? Wangapi? Wangapi? Hebu jiangalie. Msaidizi tu unaanza kupeleka shida zako. Sikia nikwambie jioni ya leo. Nataka macho yako ya ndani yaone Peleka kwa mtu, peleka msalabani, peleka msalabani. Alipofika kwa yule Elisha akamwambia hivi, ilikuwa inahusu nini kunipa mtoto ambaye unajua atakufa? Elisha akamwambia, sasa kama ni hivi, ngoja kwanza atangulie Gehazi ili aende akafanye muujiza. Akasema, sikuachi, siondoki mpaka mimi nimeambatana na wewe kwenda kule mtoto alikokufa. Umeacha watu wangapi ambao wamebeba muujiza wako? Umeachilia watu wangapi ambao walikuwa wanakufikisha kwenye hatima yako? Umeachilia watu wangapi ambao zilikuwa ni nguzo za kukusimamisha mahali palipobomoka? Tumewatukana na matusi. Yes. Wengine wanafikiria mtu akivaa tai, suti hivi, kiatu kimenani, huyo ndio akumpelekea shida yake. Sikia nikwambie, mahali popote ambapo mtu anatakiwa kwenda lazima awepo mtangulizi. Huwezi kufika mahali bila mtangulizi. Sikia, Mungu yuko mbinguni, duniani tuko wanadamu. Ukitaka kumwona Mungu, hata mimi niliyesimama mbele ni Mungu, wewe hapo ulipo ni Mungu. Sijui kama unanielewa. Mungu anaketi ndani ya mtu ambaye amekubali kuzishika vizuri sheria zake. Sasa kama macho yako yanaona, utajua ya kwamba huyu ndiye mtu wangu. Hapana watu ovyo. Sio kila mtu anayekufaa kwenye maisha.
Amen.
Sio kila mtu anayetakiwa kuambatana na wewe. Wataabishaji ni wengi sana,
Amen.
especially wakati wa kujenga mahali palipobomoka. Kina Tobia na kina Sanbalati wamejaa.
Sana.
Nehemia anajenga ukuta kwenye mji wa Yerusalemu, mahali palipobomoka, anaenda kujenga mji. Nehemia na Sanbalati anamwambia, wewe, hata wewe utaweza kujenga ukuta? Akamwambia, no, usinipotezee muda, nitaujenga ukuta. Walipoona wanajenga ukuta, wanakuja wanasema ukuta wenyewe wanaojenga hata mbweha. Sikia, haijalishi umesimama mahali palipobomoka, watu wanakusanifu, usikate tamaa. Haijalishi unajenga mahali palipobomoka, watu wanakuzomea, usikate tamaa. Haijalishi umesimama mahali palipobomoka, watu wanakutema mate, usikate tamaa. Hata kama wanakuambia unajenga ukuta ambao mbweha hataangusha, sema ni wa kwangu na ninayeujenga ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kuona. Ili uweze kusimama mahali palipobomoka ni lazima uwe na macho. Ndoa nyingi zimepata shida kwa sababu mwanamke huna macho. Huna macho ya kuona. Na haya macho ninayozungumzia ni ya rohoni. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu ili nisije nikafanya nini? Jaza neno, tumbukiza neno. Hayo ndiyo macho yako ya ndani. Hayo ndiyo macho yako ya ndani. Anapokuja mtu kukudanganya, mara mstari unaibuka wapi? Ya kwamba itakuwa siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Oh, kwa hiyo hata neno limeandika wako manabii wa uongo. Kwa hiyo utakapokuwa ukitazama zaidi, amani ndani unaanza kuikosa. Hayo ndiyo macho yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Macho yaweze kuona ya ndani. Vitu vingi vimeingia shida kwa sababu watu hawaoni. Tusingekuwa tunakata miti hapa kama macho yanaona. Tusingekuwa tunakata miti, tusingekuwa tunachoma kama macho yetu yanaona ya kwamba ukikata mti mvua Inakatika. Roho Mtakatifu atusaidie. Elimu hizi ambazo tunakuwa tunaelekezwa, elimu za jamii ni za msingi sana kwa watu waliookoka. Shida watu tuliookoka tunajifanyaga wa kiroho sana kumpitiliza Yesu, hatusomagi magazeti, hatusikilizagi taarifa za habari, wewe tu ni hora baba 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 baba. Kiasi. Kiasi. Kuna mambo mengine tunayaharibu kwa mikono yetu wenyewe, hatuoni. Hatuoni. Hata mji kuwa mchafu mchafu ni kutokuwa na macho. Macho ya ndani ukiwa nayo vizuri, neno linatuambia Mungu hapendi uchafu. Hapendi uchafu. Hapendi uchafu. Kwa hiyo hata mwanamke kama mchafu huko nyumbani huko, wa baba, mpo wa baba, maana kuna wanawake ni wachafu, macho ni kipofu. Mwanamke unakuta sufuria ziko juu ya kitanda. Maana maisha ya ubachela jamani, si kinakuwa chumba kimoja, store hiyo hiyo, kitanda iko hapo hapo, sitting room hapo hapo. Unakuta sufuria iko juu ya kitanda. Shindwa kwa jina la Yesu. Mashuka sio yanakaa wiki tatu. Mashuka sio yanakaa mwezi. Siku tatu, siku tano, toa shuka, hata hizo nyingi. Sijui kama mnanielewa na watu wa Tabora. Tunataka kutengeneza mahali palipobomoka. Ndoa nyingine zimeharibika kwa ajili ya uchafu. Kwa ajili ya uchafu. Mwanamke amezaa na watoto, basi yani ndio shida. Chumba kizima ni maziwa ya mama. Macho yamekuwa kipofu. Macho hayaoni. Haijalishi unanyonyesha, jisitiri mwanamke. Kifua chako kikae vizuri. Weka vitu ambavyo vinazuia maziwa kutoka nje. Alafu mume wangu harudi nyumbani, arudi wapi? Ananyonya hayo maziwa. Kuna sindano lazima tuwe tunachomana ili tuweze kupona. Mungu hapendi uchafu. Hapendi. Hapendi uchafu. Halo? Sisi kule kwetu Dar es Salaam tunapandaga mwendo kasi. Huku hamna. Ila itakuja, si ndio? Mwendo kasi inabeba watu hata 200. Mwendo kasi zile kubwa kabisa. Ukipanda kwenye mwendo kasi ni lazima ushikilie. Wanawake wa Dar es Salaam wanavaa singlet, wanaita singlet. Unavaaje singlet wakati kwapa lako halina mwelekeo? Kwa nini unafanya hivi? Haleluya! Macho yako ni lazima yawe yanaona hata unapotoka nyumbani. Jikague vizuri ya kwamba nguo niliyovaa hii, je, nikitokea mahali mambo ni salama?
Malimao, huku mbili nyingi malimao. Nyie vipi nyie wa mama? Unalalaje huko ndani unanuka kikwapa? Sikia. Wababa ni kichwa. Kwa sababu ni kichwa, milango mitano ya fahamu iko juu ya kichwa. Ndani ya mwanaume kuna pua zinazotaka kunusa harufu nzuri, pua zinazotaka kunusa manukato, kwa sababu macho yako hayaoni. Oh. Ah, sikia nikwambie mwanamke mwenzangu, wewe ni pambo la nyumba. Hivi vitu vipo, tunaombeaga hata wagonjwa jamani. Basi unapoombea hapo unasema oh my God, Mungu wangu. Usafi. Hivi mnataka mpaka serikali iwe inakuja kutufundisha usafi wa majumbani? Eti baba? Eh? Hata huo kweli serikali iwe inatufundisha?
Tunapanda miti.
Eh? Hapana.
Kuoga tu.
Hapa neno. Ukisoma neno, neno linakufundisha habari ya usafi. Sisi kwenye kitabu tunachosimamia kinasema ya kwamba mkawatie akili wanawake, wawapende waume zao, wawapende watoto wao, wafanye kazi nyumbani mwao, wawe safi. Wawe safi. Kuwa safi sio mpaka uvae nguo ya shilingi 20,000. Wameturahisishia mitumba. Mitumba ya 2,000 2,000. Hata bukwe. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Ukiwa na macho utakuwa smart mwenyewe, maana macho ni neno la Mungu. Haya ndio macho yanakwambia no, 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 Beti umevaa hiyo nguo sasa yatosha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuona, lakini pointi ya pili, kusikia. Kama hauna kitu kinaitwa kusikia, huwezi kusimama mahali palipobomoka. Kusikia ni pamoja na utii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusikiliza, kuna kusikia. Kusikiliza ni yule mtu ambaye amekaa kama hivyo wewe hapo unanisikiliza. Ili nijue umesikia, utatenda kile ninachokisema. Unatakiwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kwenye kusikia tunamwona tu mama yetu Sara. Sio Sara, Rebeka, mamake wa Yakobo na Esau. Yeye alikuwa anasikia, moyo wake ulikuwa vizuri, alikuwa anasikia. Aliposhika mimba, Mungu alimwambia mataifa mawili yako tumboni mwako na watafarakana. Watoto walipokuja kuzaliwa, na Mungu alimwambia kwamba mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Walipozaliwa, Esau akajikuta anauza uzaliwa wake kwa Yakobo mdogo. Lakini ilipofika wakati wa kutoa sasa baraka, mwanamke anayesikia anasimama mahali palipobomoka. Kwa sababu Mungu alijua baraka ni lazima ziende kwa mtoto mdogo, kwa sababu alishasema na mama mtu, baba hajaambiwa, baba hajasikia. Kwa hiyo wakati umefika, Isaka anataka kufa, anataka kuachilia baraka. Kwa hiyo akamuita Esau mkubwa ya kwamba anataka kufa, nenda kanitengenezee chakula kizuri. Kumbe mama yuko hapo jikoni, sikio lake wakati wote linasikiliza. Baada ya kusikia akasema, huyu mzee Yakobo hajajua, huyu mzee hajajua, mzee Isaka, ya kwamba anayetakiwa kurithi baraka za mzee Isaka ni Yakobo. Akamwita Yakobo, njoo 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 haraka, maana pale mambo yalikuwa yanaenda kuharibika. Mambo yalikuwa yanaenda kuharibika. Angepewa mbaraka Esau, mambo yalikuwa yanaenda kuharibika. Lakini mama alisikia, akamwita Yakobo, akamwambia Yakobo, baba yako anataka kumbariki Esau, lakini mimi Mungu alichoniambia, mtu mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Akamtengenezea mtoto wake chakula fasta fasta ambacho baba yake anakipenda.
Akaenda akamweka na manyoya manyoya kwenye mwili, ili baba yake akifika pale akimgusagusa aone kama Esau, lakini sio kweli ni Esau, isipokuwa ni Yakobo. Ni mahali pangapi ambapo pamebomoka, umeshindwa kufanya vizuri kwa sababu tu umeshindwa kusikia? Kusikia ni kitu cha muhimu sana kama unataka kujenga mahali palipobomoka. Sasa huwezi kusikia kama hauna utulivu ndani. Huwezi kusikia kama huna neno la Mungu, kwa sababu lugha ya Mungu ni neno, ni Biblia.